Ladies and gentlemen, how are you? Mwenyewe naitwa Anthony Mlelwa, wengi wanajua kwenye Trace Magno, speaking all the way from Dienacademy headquarters. Na leo niko hapa special kwa ajili ya kuletea Dienacademy highlights. Na leo niko na information kadhaa ambazo kwa namna moja au nyingine I believe ni muhimu wewe kuweza kuzijua. And actually before sijaenda kukuambia kitu chochote, nikukumbushe tu sisi kama Dienacademy community tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujenga portfolio yako ya digital assets. So make sure unatembelea Play Store ama App Store, una download wallet yako, alafu then unaweza kuanza safari yako ya ujenzi wa portfolio yako ya digital assets kupitia Inkryptus Wallet. Au kama ukiona changamoto za hapa na pale, basi karibu Dienacademy headquarters. Sisi tuko Ubungo Plaza floor ya kwanza, tutakupatia elimu ili uweze kujua ni wapi pa kuanzia au kama wapi pa kukatalia. That is it, kwa sababu when you get the education you get the freedom to choose if it is something that is worth for you or it's not. Sasa leo hii kuna habari mbili ambazo unataka nikupe. Number one, actually kuna jana nilikuwa nafanya chimbua chimbua zangu, moja kati ya address ambayo ilipokeaga Ethereum milioni 1 kipindi kile wakati Ethereum anaifanyia ICO. Ndio maana tunasema sometimes seize moments na kuna raha yake. Huyu jamaa alinunuaga Ethereum. Sasa sijui alinunua au ni moja kati ya ma-co-founders, lakini alikuwa na Ethereum milioni 1. Sasa mwezi huu huyu jamaa bwana da ameuza Ethereum mpaka sio poa. Unaweza kuona screenshot hiyo hapo nimekutolea hapo. Katupa Ethereum za kutosha, Ethereum 2800, 2800, Ethereum 5000. Mpaka jana nilipokuwa na check ile address yake alikuwa ametuma Ethereum 5000 kuelekea OKX exchange akauza, kufanya jumla ya dola milioni 154 kuwa zimeuzwa kupitia address hiyo ya kwake. Kwa hiyo jamaa ameuza Ethereum za kutosha, na by the way watu wanakuwa concerned kama je atakuwa ni buyer wa kawaida au ni moja kati ya co-founder, lakini ikiwa watu wanakuwa concerned sana kwamba anaweza akasababisha dumping whatever something, lakini nilicheki kwenye address yake amebakia na Ethereum 16,000 tu, kwa almost karibu 900,000 na ngapi ameshaziuza, amebakia na Ethereum 16,000 peke yake. Kwa hiyo don't worry, hakuna dumping ambayo itatokea kutokana na huyu whale kuweza kuuza Ethereum zake. Kwa hiyo that was it. Nilikuwa najaribu kucheck check kwa sababu unajua mimi napenda kuspeculate, na uzuri wa blockchain industry everything is in open source code, so you can just track and see without even ask anyone. So that was number one. Number two, hey, hii ni ya moto sana. Tumezoea kuona serikali ya Marekani kupitia kitengo chake cha mambo ya Security Exchange Commission, SEC ya US ikiwa na makesi mengi mengi tu na kampuni hii, mara kesi naisha kampuni hii, kampuni hii, sijui hii hapa ni security sio asset and whatever. Kesi kibao kibao zimekuwa tukiona ikiwa ni Marekani na nchi nyingine kadhaa kadhaa, lakini Marekani ndo mara nyingi huwa ina take top cover kwenye information kama hii. Sasa guess what? Kuna mwanasiasa mmoja kutoka Nigeria kuitwa James Otudo ambaye anatokea Calabar. Yeye alikuwa ni mgombea wa representative of State House Assembly mwaka jana if I'm not mistaken, na alishika nafasi ya tatu. Ni Bitcoin mkubwa sana, ni moja kati ya enthusiast wakubwa. And by the way, nilivyoenda Nigeria nilikutana naye, he is my friend. Juzi amesurprise, amefile case against serikali ya Nigeria kuweza kushinikiza kwa Wanigeria kupewa haki ya kumiliki, kutumia na kutrade Bitcoin, USDT na cryptocurrencies zingine ambazo ziko reliable kwa ajili ya kuweza kuempower uchumi na protect purchasing power with respect to the inflation ambayo imekuwa ikionekana, kwa sababu kumbuka mimi wakati naenda Nigeria mwaka 2022 dola moja ilikuwa ni naira kama 300 hivi, 300 400, lakini as we are speaking right now dola moja ni naira sio elfu moja mia ngapi. Inflation is real guys. Hii hela ya naira imeshuka sana. Kwa hiyo James Otudo yeye amefile case na niliweza kufanikiwa kuna documents zile ambazo amefungulia kesi against serikali ya Nigeria. Amewarifaa wengi kwenye hiyo kesi. Although tumeonaga wenzetu Marekani wanakuwa unakuta ni kesi kati ya Security Exchange na kampuni fulani, lakini yeye amemshtaki rais, amemshtaki state attorney, mambo ya finance, crime finance, yani karibu asasi zote ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikawa zina engo ambazo zinaweka vikwazo kwa uhuru kutumia kwa uhuru na legally hizi cryptocurrencies, basi yeye ameweza kuzifungulia mashtaka kwa ajili ya kuweza kupressurize hilo swala. By the way, niko nafanya utaratibu wa kumtafuta tuweze kuongea naye. Kwa hiyo make sure ume subscribe kwenye channel yetu, I believe leo au kesho nitakuwa nimeshamtafuta Bwana James Otudo kutoka Nigeria, kijana mwanasiasa ambaye ni Bitcoiner mkubwa ambaye basically mimi nitajitahidi kumtafuta, nitamtafuta na nitaongea naye na interview yake na mimi tutaiweka hapa tuweze kujua nini ambacho kimemsukuma kuweza kufungua hiyo case, target yake ni nini. Najua yeye ni Bitcoin enthusiast mkubwa sana, kwa hiyo nataka pia tuweze kushare na kuongea tuweze kujua yeye nini kimemsukuma na hajaogopa, kwa maana yeah, wewe kuweza unashtaki serikali yote na kila kitu bwana. Mimi wala tutaongea naye kwa sababu ni kijana mwenzetu, ni mmoja kati ya watu ambao mimi nimeconnect nao toka mwaka 2022 na nimekuwa nikiongea nao. We are working in a different companies. Yeye anafanya kazi na kampuni nyingine na mimi nafanya kazi na kampuni nyingine, lakini he's a big enthusiast na tumekuwa tukiconnect na tukiongea kwa kirefu sana kuhusu mambo ya cryptocurrencies. Kwa hiyo habari yake imetrend sana, ukienda huko Twitter wapi imetrend sana, the Nigerian guy ambaye amesue government kuweza kupressurize waweze kuruhusu watu waweze kuown, kutrade freely, yani achana hii ya size ambayo iko neutral, wanataka ile uhuru, yani watu waweze kumiliki kwa ajili ya kuweza kuprotect purchasing power zao. So I will talk to him and then I will drop here the interview kwenye page yetu ya Dienacademy. So make sure una subscribe na kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuweza kujua how the enlightenment and exposure inazidi kuja upande wa Afrika kwenye kuweza kupromote digitalization ya uchumi wetu na kadhalika. So that was it for today, ladies and gentlemen, and don't forget to go to Play Store, App Store, download inkryptus wallet ili uweze kuwa na portfolio nzuri kabisa ya ujenzi wako wa uchumi kupitia sarafu za kidigitali ama digital assets, kwa sababu inkryptus wallet inakuofa huduma nyingi sana in a one stop center. So ladies and gentlemen, don't forget to do that. And by the way, kusubscribe ndo muhimu zaidi. Pia usisahau kusubscribe kwa sababu ukisubscribe utapata taarifa, utapata elimu na utaweza kujua ni wapi pa kuanzia na wapi utukute. Naitwa Anthony Mlelwa, wengi wanajua Tris Magno. Nilikuwa na wewe kwenye Dienacademy Highlights. See you next time and don't forget to subscribe. Ciao.